Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambao kwa hivi leo ni wanaoitwa Maniga, Wahindi wekundu na Malatini Amerika, ambao Malatini Amerika wamesambaa Amerika Kaskazini na Amerika Kusini, ambao hao ndio makabila 12 ya Israeli. Naposema makabila 12 ya Israeli namaanisha wana wa Yakobo, ambao ahadi na wokovu ni kwa ajili yao, ikimaanisha makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo ninaanza kwa kumpa sifa na utukufu kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya Kiebrania, ambao kwa wakati huu anaitwa Yehova. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la Yesu ambaye kwa wakati huu anaitwa Jesus Christ. Bahashem tena ni kwa jina la Rakaha Kadashi, ni Roho Mtakatifu ambaye anakuja katika ujazo wa kitabu. Unaposema Roho Mtakatifu tunamaanisha ni malaika, ambao hao malaika wanakuwezesha kuelewa Biblia, ambao Biblia ndio ubatizo. Tunasema ubatizo wa maji mengi kwa sasa hivi. Tunapoongelea ubatizo wa maji mengi kwa sasa hivi ni pale mnapobatizwa kwa neno na kwa moto. Tunaposema kubatizwa kwa neno tunamaanisha kwamba unapoielewa Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Tunaposema kubatizwa kwa moto tunamaanisha ni mambo unayopitia wakati upo kwenye hii imani, na anayekubatiza kwa sasa hivi ni Yahawashai. Kwa hiyo tutaenda kwenye kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 10. Kwa hiyo Yeremia alikuwa anaongea na nyumba ya Israeli akiwaonya kuhusiana na kuabudu kwao sanamu, kama ilivyo kwa leo nyumba ya Israeli wanaabudu miungu iliyoletwa na wazungu, unaabudu Mungu aliyeletwa na boti, unaabudu Mungu aliyeletwa na wakoloni kwenye mtumbwi, unaabudu vitu vilivyopanda ndege vikaja huku. Kwa mfano sanamu ya Yesu au sanamu ya Mama Maria, ambapo pia napo kumwabudu Mama Maria napo ni makosa. Sanamu ya Yesu imepanda ndege kutoka Italy Rome mpaka huku, alafu huku wewe unakuja kuiamini. Kwa hiyo huko ni kuamini miungu mingine. Na kitu kingine, Easter. Easter haipo kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna Pasaka. Easter na Pasaka watu wanasema ni sawa, lakini ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu tunapoenda kuangalia Easter au Easter ni kitu gani, unapotaka kujua historia ya Easter unatakiwa urudi, kuna kitu kinaitwa The Council of Nicaea. Unapoenda kwenye The Council of Nicaea huko nyuma Urumi, Warumi wao kabla wana wa Israeli hawajaanza kwenda kuhubiri Injili kwa wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Rumi, Warumi wao walikuwa na sikukuu zao, ikiwemo Christmas ambayo ilikuwa inaitwa Santa Maria, ikiwemo Easter ambayo ndio mnasherehekea sasa hivi. Na hizi sikukuu zote walikuwa wakiabudu miungu mingine, miungu tofauti na miungu ya kwenye na Mungu wa kwenye Biblia ambaye anaitwa Yahawa Bahashem Yahawashai. Kwa hiyo ukirudi nyuma kwenye The Council of Nicaea, The Council of Nicaea iliitishwa na Mfalme Constantine. Kwa hiyo Mfalme Constantine alichokifanya, alikuwa anajaribu kumaintain uongozi wake, kwa sababu alikuwa ni mfalme. Kwa sababu Rumi kulikuwa kuna magrupu mawili, wale waliokuwa wanajiita Wakristo na wale waliokuwa wanajiita wapagani wenyewe, wale waliokuwa wanaabudu Mungu jua. Wao walikuwa na sikukuu zao na Wakristo pia walikuwa na sikukuu zao. Kwa hiyo ile The Council of Nicaea, lengo lao walikuwa wanataka wafikie kuafikiana kati ya wale wapagani Warumi na wale waliokuwa wanaabudu Mungu wa kweli ambao ni wana wa Israeli. Kwa hiyo kwenye hiyo The Council of Nicaea, kwa sababu Pasaka ilikuwa inaangukia Easter. Kwa hiyo wakaziunganisha ikawa kama ni kitu kimoja. Ndio maana wakati mwingine unaita Easter, wakati mwingine unaita Pasaka. Na Easter ngoja ni some historia ya Easter. Ngoja tusome historia ya Easter. Kwa hiyo tutaenda kuangalia chimbuko la Easter kabla hata Ukristo haujazaliwa. Watu walikuwa wanaabudu mungu anaitwa Ishtar. Na hizi imani unaambiwa the ancient pagan origin of Easter. Hii hapa anakwambia Easter is a festival and holiday celebrated by millions of people around the world who honor the resurrection of Jesus from the dead described in the New Testament. Tuendelee. Kwa tuendelee chini. Tuendelee chini. Kwa hiyo anakwambia kulingana na baadhi ya wasomi kama Dr. Anton Nugget, mwalimu wa theology, anakwambia Easter ilitokea sehemu inaitwa Sumerian ambayo ilikuwa ni story ya Tammuz na mke wake anaitwa Ishtar, ambayo kwa hiyo kwa kifupi tunaendelea na historia ya Easter ambayo Huyo ni Mungu, alikuwa ni Mungu huko zamani. Nilikwambia alikuwa ni Mungu Misri, alafu huyu huyu akawa ni Mungu Babeli au watu wanasema Sumeria, alikuwa anaitwa Ishtar. Baadaye tukaja kwa Wagiriki na Warumi akawa anaitwa Easter. Kwa hiyo huyu Easter ni Mungu tunasema ni Mungu wa urutubishaji, sababu ukienda kwenye historia ya Ishtar au Easter huko nyuma wanakwambia ilitokeaga ukame baada ya mtawala mmoja alikuwa anaitwa Tamuzi ambaye ni mtoto wa Nimrod na mke wake anaitwa Inanna au Ishtar kama sijakosea, lakini ni mke wa Tamuzi. Kwa hiyo yule mke wa Tamuzi alipokufa, baadaye kukatokea, wanasema kukatokea ukame. Kwa hiyo sasa ili kufanya tena ule ukame uondoke, ndio wakawa wanasherehekea hii sikukuu. Ndio maana unaona kule Marekani au sehemu zingine huwa wanakuwa na sungura, afu sungura yule kataga mayai. Wanasema kwamba the rabbit bunny. Kwa hiyo yule sungura na yale mayai anawakilisha urutubishaji, kwa sababu ili mimea iweze kustawi kuna urutubishaji lazima utokee, kama vile kwa wanyama na watu, kwamba ili mtoto aweze kuzaliwa lazima mbegu au yai irutubishwe. Kwa hiyo kitu kile kile kikawa kinaendelea huku kwenye nani, kwenye hizi ibada. Kwa hiyo hizi ibada zikawa ni wanasherekea wanaita the God of fertility, ambayo hizi ibada zilikuwa zinasherekewa kwenye spring. Unapoongelea spring unaongelea mwezi wa tatu na wa nne. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye the Council of Nicaea, the Council of Nicaea wao walipoona huku kuna Easter afu huku kuna Pasaka, kwa hiyo wakaja na namna ya kuziunganisha zote kiwe kitu kimoja, lakini hapo nyuma hazikuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sasa kuna maandiko ambayo yanaelezea haya mambo. Anakwambia hii ni Yeremia 10:1, anakwambia enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa. Ndio maana tupo hapa nje tukiwaambia msijifunze njia za mataifa. Hizi sikukuu zote, sijui Krismasi, mwaka mpya, mwaka mpya nao ni sherehe. Watu wanasherehekea miungu. Wanasherehekea miungu ya mataifa. Na mwaka mpya wa Kiebrania hauanzi mwezi wa kwanza wa kwenye Biblia. Mwaka mpya wa kwenye Biblia unaanza mwezi wa tatu, ambao kule wao wana wa Israeli walikuwa wanaita the month of Abib, ambao ni spring, ambao kwenye hiyo hiyo spring ndio watu wanasherehekea Easter. Na Easter na Pasaka ni vitu viwili tofauti. Unaona? Easter na Pasaka ni vitu viwili tofauti. Japokuwa huwa wanakuambia kwa ujanja ujanja kwamba ni kitu kimoja, lakini ni vitu viwili tofauti. Anakwambia Bwana asema hivi, msijifunze njia za mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Maana desturi ya watu hao ni ubatili, maana mtu mmoja hukata mti mwituni. Ndio hicho nilikuwa naongelea. Unakuta watu kwenye makabila, kwenye makanisa haya ya Roman Catholic, unakuta kamti kamekatwa kamechongwa Yesu, au kamti kametengenezwa huko Rumi kakapandishwa ndege kanakuja huku, wewe unakaabudu kama Mungu. Unaona? Na hawa wengine waliojitoa kanisa Katoliki kama wa Protestant, hawa walokole wanajiita, na makanisa mengine yanayofanana na hayo, wote hawa ni chimbuko la mzizi ule ule. Shina ni kanisa Katoliki lina matawi mengi, wengine wanajiita wa Protestant, wengine wanaita Waanglikana, wengine wanajiita Walutheran, lakini mzizi ni ule ule. Ni Roman Catholic, ambapo huko Rumi, Rumi huko ndio wanaotawala sasa hivi. Ninaposema Rumi namaanisha wazungu au watoto wa Esau. Wao wana miungu yao kama vile mataifa mengine walivyokuwa nayo, kama vile Misri walivyokuwa na miungu yao, na hawa Warumi au wazungu nao wana miungu yao, ikiwemo White Jesus.
Mtu mwingine anaweza kukuuliza unaposema Jesus ni Mungu, kwa nini ameandikwa kwenye Biblia? Unaona wamebadilisha yule, wamebadilisha. Ni sawa na kusema kwamba, mfano mrahisi nikwambie, ni sawa na kusema kwamba kwa mfano mrahisi, labda story ya Mwanamalundi, Mwanamalundi aandike kitabu, lakini kile kitabu kitafsiriwe katika lugha ya Kiingereza, lakini pale kwenye jina Mwanamalundi tunaandika labda tunasema labda Mwamnyange. Itakuwa bado ni story ya Mwanamalundi, lakini lile jina linatoa ile maana ya kile kitabu kizima, kwa sababu ule uhusika umeibiwa. Unaona? Na mambo kama hayo yanayoita mapokeo. Unaona? Ndio maana kuna tofauti kati ya Mkristo na Ukristo. Ukristo ni mapokeo. Mkristo ni mtu au ni watu fulani ambao walikuwa ni wana wa Israeli kipindi hicho, ambao kwenye Biblia wanakuambia walikuwa ni mafollower of Christ, kwamba Biblia inakwambia katika Antioch. Kwa hiyo naendelea anakwambia, maana desturi za hawa watu ni ubatili, maana mtu mmoja ukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi wa shoka, huupamba kwa fedha na dhahabu, huukaza kwa misumari na nyundo usikatike. Mfano wao ni huukaza ni mfano wa mtende, kazi za cherehani, hawasemi, hawana budi kuchukuliwa kwa sababu hawawezi kwenda. Kwa hiyo hii ndio miungu ya mataifa. Ukienda hata zamani hizo Babeli, unaona watu walikuwa wanaabudu miungu mingine, na sasa hivi ndio kinachoendelea hiki, unaabudu miungu, miungu ni ile ile, inabadilika tu majina. Kwa mfano Jesus inatokana na huyu anaitwa Jesus, ni mungu wa Kigiriki anaitwa Jesus, kawekwa pale. Kwa hiyo wewe unaposema Jesus Christ unamuita yule mungu wa Kigiriki anaitwa Jesus. Ndio maana kuna umuhimu wa kuita jina sahihi la Mungu. Kuna wengine wanakuambia mimi nitaita Jesus, anajua namuita yule aliyeko mbinguni, sio Jesus. Hamna. Hata mimi ukiniita Bahati, lakini naitwa Daniel, hata kama najua unaniita mimi naweza nisiitike, kwa sababu hiyo ni sawa na unanitania. Anakwambia maana desturi za watu huwa ni ubatili. Unaona? Kwa maana hawawezi kutenda uovu wala hawana uwezo wa kutenda mema. Alafu naendelea mstari wa 6 anakwambia hapana hata mmoja aliye kama wewe, e Bwana, wewe ndiye uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uwezo. Ndio maana unapomtukuza Mungu unamtukuza kupitia jina lake. Huwezi tu kuanza kutukuza huku ukisema kwamba anajua moyoni mwangu. Ndio maana hata Musa alipoenda kwa wana wa Israeli alimuuliza Mungu, nikaseme nani kanituma? Musa hakusema nikianza kuongea tu nikasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo watajua ni nani. Alihitaji jina ambayo ni Yahawa. Unaona? Kwa tunaruka kwenye Yeremia wa 17 anakuambia dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu, na wakati huo watoto wao wazikumbuka madhabahu zao za Maashera. Kwa hiyo anakuambia dhambi ya Yuda imeandikwa katika kalamu ya chuma. Hiyo inamaanisha kwamba ilifika sehemu sasa Mungu akashindwa kuvumilia dhambi za hawa wana wa Israeli. Ndio maana Biblia inakwambia dhambi ya Yuda imeandikwa katika kalamu ya Yuda ya chuma. Hiyo ikimaanisha kwamba walikuwa wanaabudu hii miungu mingine ambayo inaitwa Maashera au Baali, Baal Peol kwa jina jingine, ambao Baal Peol alikuwa ni mungu wa Wakanani. Unaona? Ndio kama sasa hivi inavyoendelea, unaabudu Ashera bila kufahamu. Unaona? Unaabudu sijui Valentine, unaabudu Easter ambayo Easter haina uhusiano kabisa na Pasaka. Ukiangalia historia ya Easter, unaabudu Krismasi bila kujua Krismasi ni nini. Unashindwa kuhoji kwa sababu wazungu ndio walikuletea haya mambo.
Na ukihoji utaonekana wewe ni wa ajabu katika jamii. Unashindwa kuhoji kwa nini Yesu alizaliwa katika Krismasi, sijui mwezi wa 12. Au kuna tofauti gani kati ya Easter na Pasaka? Kwa nini kwenye Agano la Kale ilikuwa inaitwa Pasaka, sasa hivi inaitwa Easter? Kwa nini ilibadilishwa jina? Kuna nini kilitokea? Unaona? Kwa nini tusherekee Valentine, siku ya wapendanao? Chimbuko lake ni nini? Haya mambo huwa hayapo tu, yakawekwa. Kwa hiyo wewe unaposherekea au unaposherekea siku yako ya kuzaliwa, siku yako ya kuzaliwa inamaanisha kwamba wewe unajifanya kuwa Mungu wa maisha yako, Mungu wa wewe mwenyewe. Ndio maana ya siku ya kuzaliwa. Unaona? Kwa hiyo watu wanakuwa wanaabudu Ashera pasipo kujua kwamba wanaabudu Ashera. Kwa hiyo nitaendelea, nakwambia maashera yao karibu na miti yenye majani mabichi juu ya milima mirefu. E mlima wangu na uwandani, nitatoa mali zako na hazina zako zote ziwe nyara, na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yao yote. Nawe naam, wewe nafsi yao utaachana na urithi wako niliokupa, nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako. Kwa hiyo wana wa Israeli ilifika sehemu wakawa wanaabudu miungu mingine, wanajificha chini ya majani ya miti mibichi wakiamini kwamba Mungu haoni. Ndio sasa hivi inavyoendelea. Watu wanafanya dhambi wakisema Mungu yuko wapi? Kwambia kwamba sisi tunafanya dhambi, Mungu yuko wapi? Unaona? Ndio kinachoendelea. Haya mambo yalitokea zamani, sasa hivi yanatokea. Ndio maana Biblia inakwambia hakuna kitu kipya hapa chini ya jua. Miungu waliokuwa wanaabudu Warumi ndio miungu wanaoabudu sasa hivi, ikiwemo Easter, ambayo hiyo Easter inatokana na neno Easter, inaenda kwa miungu ya Babeli. Krismasi pia nao Saturnalia inaenda kwa miungu ya huko Rumi, ambayo hii Easter au Easter mnaita inaabudu miungu ya uzalishaji, au mungu ambaye alikuwa anasimamia uzalishaji wa mazao. Ili ni kama sasa hivi tunavyoendelea, ukienda kwa makabila mbalimbali, ikifika kipindi cha kulima au wakikaribia kuvuna, wanaenda kuabudu hii miungu yao iwasaidie wapate mazao mengi. Ndio Warumi walikuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo alipokuja Constantine the Great akaona kwamba sasa kuna dini nyingine imeingia inaitwa wanaomfuata Kristo, ambao walikuwa ni wana wa Israeli walikuwa wanaishi Rumi. Ndio maana Paulo aliandika kitabu cha Rumi kwa wana wa Israeli wanaoishi Rumi, sio kwa Warumi ambao ni watoto wa Esau. Kwa hiyo iliinuka wimbi kubwa la wana wa Israeli wanaomwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo yeye Constantine akaona sasa hapa nafanyaje? Kwa hiyo alichokifanya akajaribu kuunganisha upagani na Biblia. Ndio maana wakati mwingine Easter inaitwa Easter, Easter ambayo ni Easter inaitwa Pasaka. Lakini Easter na Pasaka havihusiani kabisa. Pasaka ni tunasherehekea Mungu kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri, na akazipita nyumba zao hakuziangamiza, kwa sababu walipaka ile damu kwenye vizingiti vya milango yao. Kwa hiyo yule malaika wa kifo akapita, ndio maana inaitwa Passover, akawapita. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa waliamriwa kuisherehekea hiyo vizazi hata vizazi. Na hapo hapo kwenye Pasaka tunasherehekea kufa kwa Yesu. Kwa hiyo ni mambo mawili yanayounganika. Kwa hiyo jambo lililoongezeka ni kufa kwa Yesu. Sio kwamba tunasherehekea tunakumbuka, hatusherehekei kufa kwa Yesu, tunakumbuka. Lakini mataifa sasa hivi wanasherehekea kufa kwa Yesu. Tunakumbuka kufa kwa Yesu, tunatafakari maisha, sio unasherehekea kufa kwa Yesu. Unaona kama kufa kwa Yesu kwamba ilikuwa ni kawaida tu. Unatakiwa unakumbuka. Unaona? Yaani ni sawa na labda jambazi amevamia nyumba yako, alafu akajitokeza kijana akakuokoa kutoka kwa yale makucha ya jambazi. Unaona? Kwa hiyo kinachotokea ni yule kijana akafa, mkiwa mnakumbuka mwaka mwingine ukaja mkakumbuka mkafika ile siku aliyokufa, Kama mnakumbuka ile siku aliyokufa, hamtasherehekea kwamba alituokoa lakini amekufa. Mtaikumbuka kwa majonzi. Ndio maana Pasaka inaitwa Solemn Assembly. Ni mkusanyiko ambao uko serious. Mnakumbuka ule usiku ambao Yesu alitiwa mbavuni. Unaona? Na kulingana na Biblia Yesu alikamatwa usiku wa kuamkia kwenye Pasaka. Usiku wa kuamkia kwenye Pasaka. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea nakwambia Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama mkala nyikani, hataona yatakapotokea mema. Kwa hiyo Yeremia anaendelea kukwambia amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Unaona? Imefika sehemu unaogopa watu kuongea ukweli. Unaogopa watu kusema kwamba hii kitu tunaosherehekea ni kitu ambayo haipo kwenye Biblia. Au huyu Mungu wa wakoloni mnayemsherehekea huyu ni Mungu ambaye haipo kwenye Biblia. Au rangi ya Mungu si hii inayoonyesha humu. Rangi ya Mungu ilikuwa ni hii. Wana wa Israeli ni hawa. Biblia inaongea hivi na hivi na hivi. Unaona? Huko ndiko kumtegemea mwanadamu. Na watu wengi wanamtegemea. Unaweza kusema wewe humtegemei mzungu, lakini unamtegemea kwa namna nyingine. Unamtegemea mzungu bila kujua unamtegemea mzungu, kwa sababu ile vitu alivyoletea babu yako kipindi cha ukoloni ndio hivyo hivyo vitu ambavyo unavitumia mpaka leo. Madawa anayokuletea ambayo ukinywa haya madawa hayakuponyi kitu, unaishia kufa. Ndio hayo hayo sasa ndio kumtegemea kwenyewe huko mwanadamu. Anakuambia. Kwa hiyo tunaendelea kitabu cha Hosea. Kwa hiyo kitabu cha Hosea ni kitabu ambacho kiliandikwa hasa kwa wana wa Israeli wa ufalme wa kaskazini, maana Israeli iligawanyika mara mbili. Na Hosea malalamiko yake makubwa ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli walianza kuabudu miungu mingine kama ilivyo sasa hivi, kuabudu Ashera, kuabudu Baali, kufuata hii miungu ya mataifa mengine. Kwa hiyo Mungu akamtuma Hosea. Kwanza Mungu akamwambia Hosea akachukue mwanamke kahaba. Yule mwanamke anafananishwa na taifa la Israeli walivyokuwa wakiabudu miungu mingine, wakageuka kuwa kama makahaba. Sababu kwenye Hosea Mungu anakuambia kwamba wana wa Israeli ni sawa na mwanamke wake. Kwa hiyo nitaanzia Hosea 5:1 nakwambia, sikieni haya enyi makuhani, sikilizeni enyi nyumba ya Israeli, tegeni masikio yenu enyi nyumba ya mfalme, kwa kuwa hukumu hii ya wahusu nyinyi. Maana mmekuwa mtego huko Mizpa na wavu uliotandwa juu ya Tabori, nao walioasi wameongeza sana ufisadi wao, lakini mimi ndiye awakaripiaye wote pia.
Mimi namjua Efraimu. Anakwambia wala Israeli hakufichwa nisimuone, maana sasa Efraimu umefanya uzinzi. Ndio kinachoendelea sasa hivi, wana wa Israeli pande kune za dunia leo wanasherehekea kitu kinaitwa Easter. Wanasherehekea miungu ya Rumi, wanasherehekea miungu ya Ugiriki, wanasherehekea miungu ya Babeli. Na Mungu anasema kwamba Israeli hakufichwa katika uso wake kwa sababu wamefanya uzinzi, kwa sababu wanaabudu Ashera, kwa sababu wamekataa kutubu na kumrudia Mungu wa kweli. Wanaona kwamba wakitubu na kuachana na hii miungu ya wazungu wanakuwa wanafikiria kwamba dunia itanionaje. Na watu wengi wanahusisha Biblia na wazungu. Unaona, ndio maana wanaposimama wanasema Ukristo ni uongo, watu wanahusisha Biblia na wazungu. Biblia imeandikwa na wana wa Israeli, sio wazungu. Anakwambia Israeli ametia unajisi, matendo yake hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Na kiburi cha Israeli chamshuhudia mbele ya uso wake. Kwa sababu hiyo Israeli na Efraimu watajikwaa katika uovu wao, Yuda naye atajikwaa pamoja nao. Unaona? Kwa hiyo tunarudi kwenye yale yale mambo ambayo Yeremia alikuwa anaongelea kwenye Yeremia 17. Unaona kwamba ilifika sehemu wana wa Israeli wakawa wanasema si Mungu wa mbinguni aliyetutoa kutoka Misri, bali ni Baali au ni Ashera. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Unasherehekea Easter hata hujui Easter ni nini. Easter sio Pasaka. Pasaka na Easter ni vitu viwili tofauti. Unaona? Hiyo ni kitu ambacho unaweza ukaandika Google wakakuletea. Sio kitu ambacho unatakiwa ukasome kitabu sijui library. Unaona? Kwa hiyo ndo mambo kama haya, unasherehekea sijui siku ya wanawake, haujui siku ya wanawake imetoka wapi. Unaona? Unasherehekea Valentine, haujui Valentine imetoka wapi. Unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, hujui siku yako ya kuzaliwa imetoka wapi. Unaona kuwa haya mambo ni matamu mdomoni mwako. Ndio maana ya uzinzi, unaabudu miungu mingine. Ndio maana ya njia inayoenda upotevuni, unaabudu miungu mingine. Hautaki kumwabudu Mungu wa Israeli ambao aliwatoa babu zenu kutoka Misri kuja kwenda nchi ya Kanaani. Unaona? Unaona haya mambo yote unayoabudu kuwa ni mambo matamu kinywani mwako. Kuna wengine mpaka wanaziba masikio wasisikie maonyo ya Mungu. Lakini Mungu anasema kwamba Efraimu atajikwaa na Yuda pia pamoja naye. Hiyo ikimaanisha ni hukumu inayokuja. Na kuna watu wengine mpaka wamediriki kusema Mungu yuko wapi? Si Mungu ajionyeshe ili tumuone. Kwa nini amejificha? Amejificha muda mrefu sana. Au kuna kitu anaogopa? Wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unajua Mungu yupo, ndio maana unahofia kifo. Yaani ile swala tu kwamba wewe mwenyewe unahofia kifo, hiyo inaonyesha kwamba Mungu yupo. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia dhambi ya Efraimu haijajificha na dhambi ya Yuda haijajificha pia, ambayo inawakilisha makabila 12 ya Israeli ambayo yamesambaa pande kune za dunia kupitia utumwa na manyanyaso chini ya utawala wa Esau.